Assalamu alaikum, mambo zenu wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen. Leo tujifunze jinsi kupika makange ya maini. Katika pani yako utaanza kuweka mafuta na wacha yapate moto, alafu utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kianze kubadilika rangi. Kitunguu chako cha maji kikianza kubadilika rangi, kisha utaweka pilipili boga za rangi tofauti. Ikiwa utakuwa na karoti pia unaweza kuongeza, ukate kwa urefu kama hivyo, na utakaanga kiasi cha dakika 1. Fuatilia na kuweka maini, nimetumia nusu kilo, na hakikisha umetoa ule mfuko wa juu wa maini, na utaweka spices zako. Kiupande wangu nimetumia chumvi, pilipili manga, royco powder, curry powder, kidonge cha supu yani maji ila sio lazima, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, kijiko kimoja chakula, manjano. Unaweza kuongeza spices ama unaweza kupunguza kiupande wako, na utachanganya kila kitu vizuri. Baada ya dakika 5 hivi, kisha utaweka tomato ya mkebe vijiko 3 vya kula, na utachanganya maini yako na tomato vizuri, na utamwagilia kikombe robo mpaka nusu cha maji, na wacha maini yako yapikike mpaka upate rosti nzuri na zito na maini yako kuiva vizuri. Makange yako ya maini yakishaiva na kupata rosti zito na zuri kama hili, mwisho kabisa nitakamulia maji ya ndimu kuongeza ladha nzuri katika haya makange, na rosti letu la maini liko tayari. Na andaa katika bakuli lako. Unaweza kula kwa chapati, ugali, wali, mkate ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy makange yako ya maini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na msahau kulike ukilike na kuuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kushare na wenzenu, na asanteni tena na kwaherini, bye bye.